Hello, Karibu tena katika channel yetu ya Kassin Trends. Awali yoyote, ningependa kukushukuru kwa kutuwezesha kufika subscriber 100, zaidi ya subscriber 100. Natumaini tutaweza kufikisha hadi 1,000 kwa kuweza kukuza hii timu au kukuza hii familia, uweze kutambua mambo mbalimbali kuhusu uwekezaji, ujasiriamali na opportunity mbalimbali zinaweza kupatikana ndani au nje ya mtandao. So leo hii kuna watu mtakuwa mmesikia sana kitu kinachoitwa ChatGPT. Hii ni aina mpya ya programu ambayo imekuwa maarufu mwanzo wa mwaka huu 2023, ambapo ni app ya artificial intelligence inayomwezesha mtu kuweza kupata huduma katika mtandao huu kwa njia anayotaka yeye. ChatGPT inakuwezesha kupata taarifa kirahisi kulingana na hitaji ya mtu husika. Awali programu za kawaida zinakuwa zinatengenezwa kwa ajili ya response ya wote. Kwa mfano, ukitaka kufanya hivi na ukitaka kufanya jambo fulani kwenye programu hii, itakupa maelekezo ambayo imeelekezwa na maprograma au wataalamu wengine wa kompyuta. Lakini kwa kutumia mfumo huu wa artificial intelligence unaweza kutatua tatizo lako kwa mtu binafsi. Ni njia ambayo inakuja kurevolutionize mtandao na kurevolutionize the way watu wanavyoweza kufanya shughuli zao katika mitandao au shughuli zao za kila siku. So kwa leo hii tutaelezea njia tano ambazo utaweza kutumia ChatGPT iweze kutengenezea pesa kwenye trading na investing kwenye security ama hisa au trading zozote unazofanya. Kwanza wale wote, kama hujasubscribe na kukumbusha subscribe tena, na pia nitakuelekeza kinamna gani unaweza kujiunga ChatGPT hapa hapa. Ni rahisi sana. Cha kwanza unatakiwa uende kwenye kompyuta yako au simu au tablet, unaingia google.com. Ni rahisi sana. Ukiingia google.com una search kitu kinachoitwa OpenAI. Ukishaingia OpenAI unaingia kitu kinachoitwa Introducing ChatGPT. Angalizo, usi search ChatGPT, maana sasa hivi kuna kuwaga na influx ya watu wengi kuleta app yao. Search kitu kinachoitwa OpenAI. Ukishaingia hapo utaingia sehemu Introducing ChatGPT. Ukishaingia kwenye sehemu ya kuintroduce ChatGPT utaona sehemu imeandikwa try for free. Baada ya kubonyeza hapo kwenye try for free, unajiunga channel yako inakuwa good to go. Kwangu mimi sitajiunga kwa sababu tayari nina account. Kwako wewe kama ni mtu mpya, utaenda kwenye sehemu inaitwa sign up. Ukisha sign up utaweka Google account yako, Gmail account yako. Baada ya kuweka Gmail account yako, unaweka password yako, kisha maliza, watakutumia email, watakutumia confirmation email kwenye email yako. Ukibonyeza hapo utakuwa unaweza kuingia kwenye ChatGPT. Ya kwanza ambao unaweza kutumia ChatGPT kutengenezea pesa kwa kutrade ni kufanya stock research, na hii imekaa kiupande wote, kama una trade forex, Bitcoin, hisa. Nimetumia tu general word. Muhimu kufanya research kabla huja trade, hujafanya decision, na kuna njia mbalimbali ya kufanya research yako. Kwenye kutrade unatakiwa kutrade kwa kitu ambacho unakielewa na unakijua. Ni njia gani unaweza kufanya research yako? Kwa kutumia earnings. Kwa mfano kama una trade hisa, lazima uangalie kampuni yako earnings zake. Je, earnings zake ziko vizuri? Financial reports, taarifa zao za pesa au taarifa zao za mahesabu ya mwaka, nayo itakuonyesha kwa namna gani kampuni inavyo perform. Kwenye watu wa forex Mtaangalia vitu kama articles mbalimbali zinazotolewa, kwa mfano benki kuu za nchi mbalimbali zikitoa taarifa kama recently Silicon Valley Bank ilivyofilisika imeleta mtafaruku kwenye forex market, au kwa mfano unaangalia market trend inavyoenda. Kwa ni vizuri mtu kama trader kufanya research yake kabla ya kufanya maamuzi. Njia ya pili ambayo unaweza ukatumia kupata pesa kwa kutumia ChatGPT, kuweza kupata trading strategies, mikakati ya kutrade. Kwa watu wa forex na hisa, Bitcoin, kuna mikakati mingi wanaweza kuitumia kama day trading, swings, kufanya short selling wale wa stock, kufanya kujua sub entry levels, execution trading, vitu kama hivyo. Kwa inaweza develop kutambua mkakati, kuweza kusaidia kupata mkakati wa jinsi ya kuanza kutrade. Kwa mfano ukiona kama hisa inashuka, hiyo ni opportunity ya ku short sell. Kwa unaweza, mwaka jana ilikuwa hisa Netflix ilikuwa inashuka kuanzia mwezi wa tatu mpaka wa tano, ilikuwa ina decline. So ungeweza kuuliza, "How can I short sell Netflix share?" Okay, simply on ChatGPT. Au ukauliza "What is day trading strategies?" Inakuelekeza strategies mbalimbali ya kutumia na inakupa njia nzuri ya kujua kwamba ukitumia day strategy hii kwa pairs hizi, kwa mfano wa forex, ni muda gani inaweza kupata mafanikio mazuri, au mtu wa stocks ni wakati gani wa kuweza ku long short, au ni wakati gani wa kuweza kuwa value trading, kuwekeza kwa ajili ya muda mrefu ya ni vitu vingi kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri kujua strategy, mkakati wa kuweza kutrade. Ukiwa na mkakati mzuri kwenye investment, lazima utakuwa na matokeo ambayo yako mazuri. Uwe na mkakati, uwe determined, uwe focused na usiwe mtu wa kutaka matokeo ya haraka na ya dakika moja tu. Ni jambo la kujifunza na kukubali makosa na kuendelea. Njia ya tatu ya jinsi ya kutengeneza pesa kwa kutumia ChatGPT ni inaweza kuchanganua taarifa, kufanya analysis, sentiment analysis of information. So kwa wale wa investors au traders, tuangalie traders ambao watu wao ni active, kuna kuwaga na flow za information. Kwa mfano kwa watu wanao trade forex, kukiwa na information za central banks kubwa, kwa mfano za Marekani, zinakuwa na movement volume ambao unaweza kuangalia kabla ya information na baada ya information itavyotolewa. So watu wengi huwa wanafanya decision kutokana na taarifa ambazo zinatolewa. Inaweza ikakufanyia ikakuchanganua hiyo taarifa kwa uwezo wa kuelewa wewe, na unaweza hata baadaye ukaiambia kusummarize, kuanalizia kwa lugha ambayo ni rahisi ya wewe kuielewa, sio lugha ngumu, ili uweze kujua ni kwa namna gani hiyo taarifa ita impact decision zako au decision zako kwenye kutrade, maamuzi yako kwenye kutrade, either ku short sell au ku long position. Njia ya nne ya jinsi kutengeneza pesa kwa kutumia ChatGPT ni kitu kinachoitwa predictive analysis. Predictive ni kimaanisha utabiri. So kwa kawaida wewe kama trader hujui future inavyokuwa, ila tukiangalia aspect ya technical analysis, mara nyingi technical traders huwa wanaangalia patterns za soko zilivyo na historical information, historical movement, anaweza kuzichanganua ili aweze kujua entry point ni wakati gani sahihi kuingia kwenye soko. So using ChatGPT inaweza kukusaidia wewe Kujua utabiri wako kwa kupata sehemu sahihi ya kuingia kwenye soko. So how does it do that? Kwa mfano tunaweza kutumia kitu kama kinachoitwa RSI, Relative Strength Index, ambayo hii inaangalia at what time unaweza ukanunua kama movement ya market ikigo below the support line au ikishuka sana below the support price au kwenye price ulioweka, au sehemu gani ya kuuza kama movement ikiwa above kwenye resistance ulioweka. Unaweza ukatumia kitu kama ya moving average kwa mfano kujua kwamba ni muda gani prices zinaweza kupanda, kwa sababu moving average inaangalia muda ya kwa namna gani prices zimeaffect, kwamba inajua trend kwamba inapanda au inashuka. So using ChatGPT unaweza ukatumia those types of tools kuweza kukusaidia kupredict. Ni kama tukija kwenye financial prospect, financial labda kutoka mbali kidogo, una forecast kitu cha mbele kinavyokuwa. Kwa hiyo inaweza kuwa juu, inaweza kuwa chini au inaweza kuwa kati. So through ChatGPT unaweza kufanya. Njia ya tano na ya mwisho ambapo unaweza kutengeneza pesa kwa kutumia ChatGPT ni through Robo Advisor. Hii njia inaweza kuwa complex, but njia ambayo kampuni nyingi hasa mabroka wakubwa na kuaminika wanatumia hii njia ili kuwawezesha wawekezaji wao kuweza kujenga portfolio zao kwa kutokana na uhitaji wao wenyewe. It's like through ChatGPT unaweza ukatengeneza app yako ambayo inaweza kube integrated kwa various apps. Kwa mfano, hii ChatGPT naweza nikaiweka nika integrate na WhatsApp, nikatumia WhatsApp GPT. So kuna other companies, kwa mfano Bamboo. Hebu niweke Bamboo kama hujawahi kuiona. Bamboo ni kampuni ya Kiafrika ambayo unaweza uka trade ETFs au stocks. Kama hujawahi kuiona hapa, free shout out, but it's worth it for a while for the video. So Bamboo wana kitu kinachoitwa Robo Advisor. Hiyo ni extension pia ya ChatGPT ambayo unaweza wewe kama mwekezaji ukatoa taarifa zako la hitaji yako ya kuinvest. Kwa mfano wale wa kuwekeza stock, labda mtu kwa mfano mtu amestaafu anahitaji kupata dividends. So through Robo Advisor inaweza ikakutengenezea portfolio yako kwa hisa au ETFs ambazo zinatoa dividends. Au kama wewe unahitaji pesa haraka au ni mtu wa value au ni mtu ambaye unataka value kwa haraka, unaweza ukasuggest how can I make small cap, kwa sababu small cap stocks ni stocks ambazo zinaenda ziko volatile kwenye market. So unaweza ukaamua ukasuggest hivyo kwamba naomba nitengenezee portfolio of a small capitalized stock, inaweza kukutengenezea au kukutengenezea sekta yoyote, kwa mfano auto manufacturing, technology portfolio. So through Robo Advisor imesaidia sana kuintegrate advice kwa kila mtu ambacho mtu anachohitaji. Through Robo Advisor unaweza wewe kama wewe ukatoa hitaji yako na ikasolve hitaji lako mwenyewe, na mtu mwingine akatoa kitu kingine kikamtolea tofauti. So it's like an intelligence, kama nilivyosema, ni kama ni njia ya kupata utofauti wa majibu ya kila mwanadamu au kila mwekezaji anaotaka. So I hope hizi njia tano nilizokuelekeza utazifanyia kazi na uweza kuzitumia ili kuweza kupata kuongeza potential income kwenye trading au investment strategies. Kumbuka trading ni wale ambao wa active, investment yule ambaye anahitaji value, kwa ni long term view.
Na zote hizo zinatumika kwenye perspective ya security or kwenye perspective ya money market. Hii mwisho video ya mwisho kwa leo. I hope umejifunza mambo mengi. Kama ilivyokuwa ada, support channel hii, subscribe, share video kwa watu wengi uwezavyo, ili waweze kupata taarifa hii au video hii iweze kuwanufaisha na kuwapa mafanikio. Na kwa wale wote ambao wanahitaji kujua kuhusu masuala yote kuhusu investment au trading, karibu sana kwenye inbox yetu au WhatsApp namba yangu 0752855067 au email yangu kassintrends@gmail.com. Asanteni sana na watakia wakati mwema. Chao.